Mila na desturi tumezikumbatia, tumezirithi. Mila nyingine na desturi zingine akina mama zimeanza kutukatili sisi wenyewe. Leo tuna mabinti wangapi anaona sifa kwenda kukaa mtandaoni yuko nusu uchi au uchi kabisa. Tunazirithi kutoka wapi? Juzi nilirusha mheshimiwa picha fulani ya mtoto anasukwa, analia, mtoto analia, yani jasho mafua vinamtoka, lakini mama anamsuka tu. Ni mila za kutaka kupendeza, lakini je, ni sahihi kwa yule mtoto? Ndio mambo ya kuongea wanawake. Kama tunataka kuleta mabadiliko kwenye huu ulimwengu, tukiongozwa na Dr. Samia Suluhu Hassan, tuna uwezo wa kujadili ajenda Tanzania, tukaleta mabadiliko Afrika nzima, sio Tanzania tu. Dr. Samia Suluhu Hassan oye! Tulitaka tupunguze ukatili kwa wanawake na watoto kwa asilimia 50 kati ya mwaka 2017 mpaka mwaka 2022 Juni. Nini hasa kililengwa mle? Kulilengwa maeneo mbalimbali: mila na desturi, kuimarisha uchumi wa kaya, kutengeneza sheria mbalimbali, masuala ya elimu na vitu kama hivyo. Mpango tutawapa. Kitovu cha utekelezaji kilikuwa nini? Kitovu cha utekelezaji ilikuwa ni watu wenyewe kwenye vijiji, kwenye mitaa, kwenye kata, kwenye halmashauri. Kamati hizi za ulinzi wa wanawake na watoto zina kila mjumbe mle ndani, na sisi wote humu tumo mle ndani. Kuna afisa ustawi, maendeleo, elimu, afya. Mle ndani kuna polisi jamii, kuna wasaidizi wa sheria. Mle ndani kuna vijana, kuna wenye ulemavu, kuna wanawake. Mle ndani kuna viongozi wa dini, mle ndani kuna NGO. Mwenyekiti wa serikali ya mtaa, kila mtaa ndio mwenyekiti wa jeshi hili lililotaja. Sasa nyinyi mliotoka kule, kama utakuwa hujawahi kuisikia hii kamati na wewe ndio mwanamke maarufu unawakilisha wanawake wenzako kule, pana tatizo mahali. Kwenye kata ni wewe ndiyo mwenyekiti. Sasa waheshimiwa madiwani wa viti maalum wanaoingia kwenye vikao vya WDC, kama hawajawahi kuisikia hii kamati ikifanya kazi yake, tuna shida mahali la uratibu, na ndio maana tuko hapa tunaratibu kitaifa. Halmashauri, mkurugenzi wa halmashauri ndio mwenyekiti. Mkoani, katibu tawala wa mkoa ndio mwenyekiti. Kwa hiyo tukitoka hapa UWT moto moto, tunakwenda kuwahoji hawa ndugu zetu. Hebu tusimulieni, kwani hii kamati ya MTAKUWA ambayo iliundwa mwaka 2017 18 mpaka 2022 ilifanya kazi gani? Hebu mmekwama wapi? Tusaidiane na sisi wanawake wanaotuwakilisha humu ni kina nani? Ile amsha amsha ya moto moto inakwenda kupelekwa kwenye hizi kamati, utaona zitakavyochemka na kuwa msaada sana. UWT moto moto.